Secrets of Heaven. Read understand.
Muujiza ni kitu ambacho huamini kama kinaweza tokea. Ya, ukikaa ndani ya chumba unasema hii kitu haitatokea. Muujiza ni maombi yale ambao labda umeomba mpaka ukasahau na ukasema hii kitu inashindikana sana. Muujiza ni kile kitu kisichowezekana kwako, kwa familia yako, kwa wanadamu au madaktari, lakini kwa Mungu kinawezekana. Muujiza ni kitu ambacho kikikutokea kinakushangaza hata we mwenyewe. Yaani unakaa unatoka mpaka machozi ya furaha na unasema hiki kitu kilikuwa hakiwezekani kutendeka. Muujiza ikitokea ndani ya majirani yako, maswali zimetokea, ni huyu tuliyemfahamu wala haiko yeye. Muujiza ikitokea, kwa sababu inapita akili na fahamu zako, na watu wanaokuzunguka wanaweza kuita mchawi, wanasema huyu amegusa dawa tu, hawezi akatendewe hii kitu. Muujiza ikitokea inakuongezea imani ya kumsogelea Mungu kila siku. Manake kwa tafsiri nyingine, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani huongezeka kwa kuona jibu ya maombi. Sijui naeleweka vizuri. Ambia ndugu yako, imani huja kwa kusikia, lakini imani huongezeka kwa kuona muujiza. Mtu mmoja aseme amen. Tatizo si kuwa na imani, lakini tatizo ni kuwa na imani inayoongezeka. Ni pale Yesu aliambia wanafunzi, mkiwa na imani hata kama punja ya haradali, mtaambia mlima uondoka na mlima utaondoka. Imani ya Musa mbele ya bahari ya Shamu na imani ya Musa baada ya kuvuka bahari ya Shamu haiko sawa sawa. Walipovuka bahari ya Shamu, imani imeongezeka, na wanajua tu aliyetuvusha bahari ya Shamu, hata ikitokea matatizo ya aina gani atatupigania nao. Na waombea walio na imani leo, Mungu awapatie majibu ya ile imani, kisha ile imani yenu iongezeke. Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Shalom chers bien-aimés. Nous sommes la vie en Christ Gospel. Nous parlons de la parole du Seigneur Jésus-Christ notre Sauveur.
Muujiza inakupa kitu cha kusema kwenye hungiongea, inakupa ushuhuda. Biblia yenyewe inasema aliye na mwana wa Mungu ana ushuhuda. Nani anaamini miujiza ipo? Mnaamini miujiza ipo? Jamaa yenye haijengi haiolewe, wewe unaweza olewa. Muujiza ni kwenda kubarikiwa mwinchi yenye hukuzaliwaka ndani. Muujiza ni kukubaliwa na una mtu wa kukusemea. Muujiza ni kukonfondre madaktari. Mbona wewe tulikuona na hii magonjwa inaenda wapi? Unasema nimeona muujiza. Aya, iko mtu mwenye Mungu atafanyia operation mwa culte na itakuwa operation sans cicatrice. Iwe diabetes itakuachilia, iwe sida itakuachilia, iwe mapepo ya kizazi yako itakuachilia. Sema inawezekana. Kadiri huko tu unasema amen, mbingu ifunguke juu yako. Kadiri tuko nasema amen, magonjwa ikuachilie. Kadiri huko nasema amen, deni zilipwe. Mmoja aseme napokea. Niko nasikia ni kama mwalimu ataongea na utabarikiwa. Muujiza ni kutendewa kitu ambacho kitakuwa na kuongezea hamu ya maabudu. Unajua maabudu ni kukumbuka Mungu amekutosha wapi. Ndio maana saa ya louange na adoration kuna watu wengine wanajisahau mpaka analala chini, Anakumbuka kile kitu Mungu amemtendea. Mungu akupe muujiza. Hebu nisikilize, patie zile pointi tano ambazo tunaleta muujiza. Mtu mmoja ni Mrumi. Mrumi kwa wakati huu ni taifa la wapagani. Warumi mnaowasikia, asili yao ni kuabudu miungu na sanamu. Warumi mnaowasikia, asili yao ilikuwa katika uchawi, hawakuamini kitu kingine. Na ilikuwa taifa la kwanza baada ya Misri kuwa na jeshi ngumu sana, mpaka wakafikia kiasi wakaenda kolonize Israeli. Walikuwa nguvu, uchumi ya Warumi ilikuwa juu kushinda uchumi zingine. Wakaenda Israeli, wakakamata Israeli, wakakolonize Israeli. Ni tofauti na Wamisri. Wamisri hawakukolonize Israeli, ni Israeli ilikwenda utumwani Misri, lakini Warumi walitawala Israeli ndani ya nchi yao na wakaweka magavana wale wakina Kaisari, mnasikia, wakina Herode, na wakatawala. Ni watu ambao walikuwa na akili ya juu sana, lakini walikuwa hawamjui Mungu wa kweli. Ni watu waliabudu sanamu, ni watu walipenda vitu vya kimungu Mungu, lakini hawajui Mungu wa kweli. Kuna watu wa aina hii. Kuna watu wanapenda vitu vya kimungu, lakini hajakutana na Mungu wa kweli. Ndivyo walikuwa Warumi. Na katika asili yao waliachia kila mtu uhuru ya kuabudu Mungu anayetaka. Ya maana tu useme ni Mungu nayemwabudu. Kwa wakati hii taifa moja iliyokuwa na Mungu ni Israeli. Lakini fikiria sasa, inawezekanaje watu wa miungu waende tawala taifa ambayo ina Mungu mzima? Maswali ya kujiuliza. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema ukiwa na Mungu hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Sasa inawezekanaje taifa ambayo ina miungu haijui Mungu iende itawale taifa ambayo inamwabudu Mungu? Labda ni magumu kuelewa hii swali, utaielewa baadaye. Inawezekanaje Wafilistini waende mpaka waibe sanduku ya agano ambao Mungu anaketi ndani yake na waipeleke kwao? Inawezekanaje? Inawezekanaje wakina Jezebel, Ahab, watu wa miungu watawale Israeli? Inawezekanaje? Inawezekanaje wapagani ambao hawajui Mungu waendelee kutawala fasi ambapo wewe ulitakiwa kubarikiwa? Ni maswali ya kujiuliza. Katika utafiti wa ufunuo ya neno la Mungu, Mungu anakaa ndani ya sanduku la agano. Ndio hii mnaona wanachapa pale. Israeli wote walijua sanduku ya agano ni uwepo wa Mungu, ni Mungu mzima. Wafilistini walikuwa na jeshi ambayo ilikuwa inapiga Israeli saa inataka, na nguvu ya Wafilistini haikukuwa silaha, ni mungu mdogo waliomwabudu anaitwa Dagon. Maana Wafilistini mbele waende kuvita wanafanya masacrifice kwa ule Dagon. Sasa Israeli ilipomwacha Mungu wa kweli, Wafilistini wakaanza piga Israeli kila wakati wakitaka. Sasa attention, unapoona adui yako iko na kuinukia mkazi, anakuinukia mkartier, usione maneno anasema, Usione vita, anasema nyuma ya ile maneno kuna roho, kuna Mungu fulani, kuna uchawi fulani. Sasa jeshi ya Waisraeli walikuwa wanapambana na Wafilistini, lakini walikuwa hawapambani na Dagon. Na hii ni matatizo sana, wakati unapambana na wachawi na hauna nguvu ya kupiga uchawi. Ni matatizo sana wakati unapambana na watu wanaokusema mabaya, wakati haujue ni roho gani iliyowasukuma. Sa Mungu yeye hakuwake anaatake efe, anakuwaka na atake cause. Mungu yeye hapiganake na matukio, anapiganaka na sababu iliyofanya tukio litokee. Sijui utanielewa vizuri hapa. Bwana akaruhusu sanduku la agano liibwe. Wakati linaibwa likapelekwa muhekalu ya Dagon. Kumbe Mungu hawezi itika kumchanga na miungu mingine. Ile ile usiku akasaga mapua ya Dagoni, ile ule usiku akata mikono ya Dagoni. Kwa tafsiri nyingine, alikubali wamuibe ili aende amalize nguvu ya Wafilistini. Natabiria mtu mmoja asubuhi ya leo, Mungu atakubali ionekane sawa vile madhaifu ili aende ateketeze maadui zako. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Mungu asipige tu maadui zako, lakini apige nguvu za maadui zako. Sema inawezekana. Ndapanda mufunuo nielewe. Uko tayari twende? Walishapiga Mungu wa Filistini, hana tena. Sanduku ya agano inarudia. Tuko pamoja hapa? Wakati inarudia ni utawala wa nani? Wa Daudi. Wanaimba, wanafurahi. Sanduku ya agano waliipelekaka kwa kuiba, lakini wakairudisha na dhahabu juu. Aliyekupeleka kwa dharau atakurudisha kwa sheria na heshima juu yako. Ambia ndugu yako, Mungu haiko mdhaifu. Akijifanya mdhaifu, manake kuna kitu cha maana na kwenda kuikamata. Oh, mbona Mungu wenu alikufa? Juu Yesu akubali kufa, alikuwa anakwenda mpaka kwa hekalu la Ibilisi kule kuzimu, ili amnyang'anye funguo ya kifo na mauti, ili apasue kitabu cha hatia na mashitaka. Sema utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Vingine hauwezi ukavielewe leo, lakini kule mbele utaelewa sababu. Mmoja aseme amen. Juu ya nini Waroma ambao hawana miungu watawale taifa yenye iko na Mungu? Ni kwani Mungu alikuwa na wakokota wa Roma wakutana na Mungu wa kweli. Utanielewa vizuri. Ukisoma nyaraka za Paulo kwa Waroma utaelewa kwamba Waroma ni watu ambao walimuelewa Mungu zaidi. Kwa sababu mtu ambaye ana kiu ya kujua kitu fulani, akipata cha kweli anakijua vizuri. Bwana wapagani wanatutawala, bwana wapagani wana manyumba kutushinda. Katika ufunuo Mungu anataka watumie nguvu nyingi ili wewe utawale mali yao kwa neema ya Mungu kesho. Acha watumike kiujinga, kuna siku utapata ile fasi. Mtu mmoja anipe amen vizuri hapa. Sasa huyu akida Mrumi akakamata Muisraeli akamfanya mtumwa ndani ya nyumba yake, na Biblia inasema akampenda ule mtumwa wake sana mpaka wakawa kama marafiki wa karibu. Haingi, unajua Waisraeli hawaitike mwingine mtu ingine kabila iingie fasi wanaombea. Waisraeli hawakubali. Mpaka hivi nakwambia. Yaani ukienda Israeli kuomba na Waisraeli ndani ya ile sinagogi zao hawakubali. Fasi moja wanakutana na watu ni kwa ile hekalu Sulemani alijengaka. Kwani Sulemani alisemaka kila taifa, kila lugha watamuita Mungu hapa. Lakini kwa mahekalu za Wayahudi Wanakuangalia wanasema wewe ni kabila gani? Toka. Sasa huyu ninayekuambia ni Mrumi, hana haja ya kuingia kwa sinagogi, lakini akaambia Wayahudi,
Cherchez à devenir une personne plus conforme à l'image de l'Éternel Jésus. La vie en Christ Gospel TV.
unajua kuna watu wana ndoto wanasema sitakufaka na siyafanya monima juu ya Mungu, sitakufaka na siyafanya kitu kenye watu watanikumbukia yako. Na hakuna mtu amemsaidia kuijenga, ye mwenyewe anajenga sinagogi. Alipoimaliza anakamata funguo, anaambia Wayahudi mwende muabudu pale. Kila mara wanapoabudu pale wanamkumbuka aliyejenga nini? Sinagogi. Tunaelewana vizuri? But ye mwenyewe haingi yake kwenye sinagogi. Ye mwenyewe ni mtu wa kuabudu miungu na uchawi. Lakini sasa najua hata kama naabudu miungu, lakini huyu Mungu wa Waisraeli ni Mungu mwenye iko juu sana. Acha nijenge sinagogi kwa ajili yake. Fikiria kile kitu vizuri. Hapendi kusema nitakuwa kesho representant, kesho yake nitakuwa mtu fulani. No, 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 no. Naifanya kwa utukufu wa Mungu peke yake. Mungu akupe ile neema. Mpagani huyu, Mroma, mtu mwenye miungu inajaa mnyumba yake, lakini anaweka Mungu number 1. Matendo ya Mitume sura 10. Kuna mwingine Mroma hapa ambaye hajabatizwa kwa maji mengi, lakini anaitwa nani? Kornelio. Mpaka Biblia inasema Mungu akamwambia Petro, wende umwambie maombi na sadaka zake zimenifikia. Ni mpagani, lakini alikuwa anajua hata nifanye chochote kuna Mungu aliye juu. Tuko naelewana? Okay, sasa nikupatie swali. Yesu alikuja kutafuta nani? Si alikuja kwa ajili ya Israeli peke yake, kondoo iliyopotea, Israeli peke yake. Yesu hakukuwa na programu yako na yangu. Tusikuwe tunashitia moyo. Alikuja kutafuta kondoo iliyo. Acha nisafiri kwa maandiko. Unakumbuka kuna wakati kwa mwanamke Mkanaani alimfuata akamwambia, mwalimu, ponya binti wangu. Alimjibia nini? Chakula ya watoto siwezi ipatia imbwa. Kwa nini anaweza kumwambia nyie mko maimbwa? Israeli ni kondoo, lakini nyie mko ma. Huyu mama haiko mwenye dhambi, siseme vile, haiko mchawi, lakini kama Yesu hakumtendea ni kwa sababu haiko wa kabila ya Israeli. Tunaelewana vizuri? Haiko wa kabila ya Israeli. Swali yangu ni hii, huyu Mroma naye ni wa kabila ya Israeli? Si ni mtu wa mataifa? Kama huyu mama ni imbwa ya dike, maanake huyu jamaa naye ni dume ya imbwa, kwa sababu haiko Muisraeli. Mwanamke akasema, baba, hata imbwa inasubiri makombo itokao kwa meza ya bwana wake. Yesu akamwangalia akasema, imani kama hii sijaiona kwa Israeli, uende zako utendewe. Sasa huyu Mroma anashtuka, naona yule aliyempenda sana ni mgonjwa. Tena maandiko nasema alikuwa anavutia kifo. Manake walikuwa wanajua ikifika saa moja, saa fulani atakata roho. Mroma akakaa akaangalia miungu yake yote haina power. Alikuwa amesikia habari za Yesu, akasema nisiendelee kubanabana miungu yenye haina mwanzo haina mwisho, acha nimtegemee yule. Lakini akaangalia, nikienda ongea naye labda hiyo jibu aliyomjibia mama atanipa ile ile, kwa sababu mimi ni Mroma, kwa siwezi kwenda kuonana naye, acha nitafute wazee wa Israeli. Akaambia wazee, mkuje tuongee wazee, mtumishi wangu ni mgonjwa sana. Si nyinyi ndio Mafarisayo Mnajidai kuombaomba na mnajua sheria ya Musa, mumponye. Wakasema kwa magonjwa hii fasi inafikia hapa, nguvu ya kuponya hatuna, lakini tunajua ule jamaa unayemsema sema ana uwezo wa kumponya. Sasa akasema nyi mwende mumwambie akuje aponye mtumishi wangu. Mimi siwezi enda kwake, mimi sistahili kwenda kwake. Alijua kabila yake haimruhusu kwenda kwake. Mwende. Napenda hao wazee walipofika mbele ya Yesu wakasema, mwalimu, kuna akida mmoja ambaye ni Mrumi na ana mtumwa ambaye ni mgonjwa sana, karibu kufa, na anakutaka ukuje kwenda kuponya yule mgonjwa. Wakaongeza kitu wakasema, na anastahili kutendewa hii. Sio tunaelewana vizuri? Wakaona tusimalize phrase. Kama tumaliza phrase mbio mbio na tuyaweka, atatuambia sikukuja kwa ajili yao, nilikuja kwa ajili ya Israeli. Wakamtangulia wakasema anastahili kutendewa hili. La kwanza, anaipenda taifa letu. La pili, ametujengea sinagogi. Yesu akasema 20. Oh, swali yangu ni hii. Ningelikuwa hapo nimwambia tu Yesu, samani, mimi ni mtume katika mitume wengine. Kwa nini kwenda kwa imbwa? Na ulisema hapa mwanamke Mkanaani nani? Ni imbwa. Mbona huyu naye ni imbwa dume? Tena ni Mroma? Yesu angeniambia funga kinywa. Ni imbwa yenye ilijenga. Kwa tafsiri nyingine ni imbwa yenye ilistahili. Pointi kubwa ya kwanza, les miracles on les mérite. Andika, le miracle n'est pas comme la grâce. Neema hatuistahili, lakini miujiza tunaistahili. Sijui naeleweka vizuri. La grâce c'est une faveur. Hatumerite neema, lakini tunaokoka kwa neema, tunajazwa kwa neema. Miujiza haikuja hivi, unastahili. Na wawezi wakaseme mtu anastahili kitu kama hakuna kitu alifanya. Sikia niko naeleweka vizuri? Anastahili ni subasma ya kufanya ile maombi anapeleka iwe na nguvu. Hapana omba Mungu na hauna subasma. Hapana omba Mungu na hakuna kitu ulishakafanya juu ya Mungu. Utaomba nini? Hezekia kufa utakufa. Nabii anatabiri tena nani? Isaya. Hezekia anageukia kibambazi. Hakuanza lia machozi tu. Hakuanza sema baba unirehemu nikumbuke baba umenifia Golgotha. No. Alisema kumbuka. Kumbuka. Mwache vitu ya kubatia moyo. Unaweza lamuka, unalala maskini, unalamuka tajiri. Ni bongo. Ça fait 30 ans ulalaka, awalamuka tajiri hata siku moja. La richesse, on la mérite. Mtu anapublie tu pale ku Facebook. Ukiweka amena hapa utaona. Weka hayo kama utaona. Utabaki pale pale. Parce que miracle wanaistahili. Unakuja mkanisa asubuhi, oh Jehova nikumbuke Bwana, maisha yangu ibadilike. Rebrose kababa Yesu. Unarudia unafika kujumba unaanza kucheza damu. Maisha yako iko vile vile. Parce que Mungu abariki maombi ya muombaji, anabariki kazi ya mikono ya muombaji. Parce que le miracle on le mérite. Niko naeleweka sieleweki? Baba nataka niolewe na daktari tu, daktari ndio atanioa Jehova, daktari. Atakukuta wapi? Fanya medicine. Anza vala kanzu saa yeye. Mupite pite yako na huko namsalimia matermi ya kinganga.
Atakuona kule kule. Paske miujiza banaimeritaka. Ule mtu alipona kisima Betsaida hakuwa mbali na kisima Betsaida. Ukitaka uolewe na politician, usikuwe mbali na politiki. Tuko tunaelewana vizuri hapa? Oh, labda mnisikie. Jichomeke tu. Oh, mimi sitaolewana na mtu wa huku. Na huyo hata lugha nyingine isipokuwa mashi. Mtaongea lugha gani? Mimi nitaolewa na mtumishi wa Bwana wa nguvu zaidi. Oh, haleluya baba, namkamata. Mtumishi wa Mungu akamatike na milomo. Uko na roho ya kuishi naye? Unastahili kuishi naye? Neema hatustahili, lakini miujiza. Il y a des conditions pour recevoir les miracles. Sijui kama niko naeleweka vizuri hapa. Baba, hii mwaka haitaisha sijajenga nyumba. Jehova, ndajenga. Naona nyumba yangu baba ya chumba 5. Mungu haogopagi ile material ya Kiswahili. Unapata $20 unakula yote, unapata ile 30. Makuta itakuya tu. No. Mtu mmoja alisema hivi, cha maana haiko kile kenye ulipata. Cha maana kile kenye uliweka. Combien tu as gagné? Na ngapi yenye iko mkonte yako? Sasa kwenye mnakuja kufia kwa mambo ya miujiza, mnahitaji miujiza ambayo haina gharama. Ni pale manabii wa uongo wanawakamata. Hamjajua kwamba kuna shurti imewekwa. Wale wachakuja kumwambia Yesu, ponya tu mtumishi wa akida. No, wanasema anastahili. Uliza ndugu yako, mwambie unastahili nini? Unajua maana ya kustahili? Kustahili maana yake unaenea. Kustahili maana yake ile fasi yako hawawezi wakaweke mwingine. Kustahili maana yake unaprouve kila mwana kuzunguka. Malgré qu'on prêche que Esther trouvait la grâce et la faveur aux yeux des rois, tunahubiriaka vile Esther alikuwa na neema, anapata kibali, mais Bible inatuambia Esther était aussi très belle de taille et de figure. Unafikiri Esther angekaa hivi, angepata neema? Si Biblia inasema mfalme mwenyewe alisema mletee mwanamke mrembo tena bikira. Donc pamoja na maneema zake mekameme naye alikuwa anastahili. Mwenzake kunalamuka kila seroera anaanza maombi, anamaliza 2 heures, 3 heures, majene, ma 3 jours sec, 4 jours sec, anaenda panda milimani, anarudia kumtafuta Mungu. Na unafikiri mtakuwa sawa sawa? Wewe unafikiri mtakuwa sawa sawa? Acha kujidanganya. Wakati wewe uko na vimba tumbu, mwenzako una vimba maono. Iko na vimba upako. Alafu mvya Mungu na saa tuko tu sawa. Ba Gabriel bala hakuna walifanya juu bakwe vile. Ni mavitu tu moya maneema ya mawakati. Utakufa na roho mbaya. Waliotoka mbali na Mungu ni wale wanafika mbali tena. Nipe amen zaidi ya mwenzako pale. Oh, President Tshisekedi. Est-ce que President Tshisekedi huko wenye alifanyaka? No. Njoo nawaza baba yake alipreparaka avenir yote kwenye mtoto wake anaweza ikala kesho. Sijui niko naeleweka vizuri. Enfin, dunia hii haiko hasara. Hii dunia ni ma precision. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Mwenye aliingia mwa hii dimanche ya miracle ya asubuhi na mwenye kuingia, eske mko sawa sawa? Utatoka tu hapa uko na baraka yenye. Ungenipa amen, Bwana ifanye juu yako. Oh.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.